Hata kitokea kesho bwana ameamua kufunga ndoa na Hamisa, so what the problem? Hata kama watasema, lakini mapenzi ya watu ni ya watu
Mapenzi ni watu wawili.
wawili tu, wako ndani wao ni wao, wanamaliza wao, wao hawapo, hata waseme. Wanachokutania hamkijui, nchi gani hamjui, sehemu gani hamjui, wanalipana hamjui.
Inabidi tuwaachie wahusike.
Waachieni wahusika. Yeye kama ameambiwa Hamisa, usipoteze opportunity mama, tulia tulia, tuliza kishungi, mtoto wa kike asipoteze opportunity. Mama, hiyo ulioipata zaidi ya Zari, hakuna cha nani, hakuna cha nani, wote kimya.
Level imekuwa ni kubwa.
Level ni kubwa kwa kweli. Kwa hiyo wamheshimu tu dada wa watu, na yeye akae kwa umakini kuchukua opportunity aliyokuwa nayo, apambane.
Mwana HAS_BILLION, niko na mrembo wangu Rachel Pinky, mrembo ambaye kidogo ukaribu wake na Hamisa Mobetto sio mbali kivile, lakini pia kumfahamu Hamisa Mobetto ni moja kati ya maisha ambayo ameshazoea. Mambo ya makeup na vitu vingine ambavyo vyote Hamisa Mobetto amekuwa akifanya sio jambo geni kwa upande wake, lakini pia hata mambo ya shape, najua hapo lazima utatupa ukweli kidogo. Mambo vipi kwanza?
Safi tu, mzima.
Niko poa, nilivyokuwa nazungumza uhalisia, mbona umecheka?
Ah, no, nimefurahi tu.
Ama shepu, maana nilipotaja shepu ndo ukacheka. Dada yetu hana lenyewe lenyewe ni.
Kwa kweli ni 50-50, nusu nusu. Naelewa afu sielewi yani.
Nitakuja hapo.
Tutajuaga tu.
Nitakuja hapo. By the way, of course, it's been a long time, Rachel. How are you?
I'm good.
Mambo yanaenda.
Mungu mwema, sijui wewe.
Na joto la daa kwangu naona kama linazidi.
Linafukuta joto kwa kweli, kama una feni ulali,
Lakini sometimes naona hata feni hazifanye kazi kivile, zinakuwa kama zinapuliza joto bado.
lakini at least kuliko ukose kabisa kabisa.
Kweli? Au inategemea na unapokaa, maana hapa kwako sijaliona.
Sisi huko tunajua uzungu tunakaga wenyewe tu wenyewe tu na upepo wetu kabisa.
Maisha yanaenda. By the way, dadako bwana naona leo ame break the internet. It's about Hamisa Mobetto na Rick Ross.
Ongera yake kwanza, kwa kweli ningekuwa hata na champagne ningemfungulia. Hongera yake.
Uliona mwanzoni kupitia Instagram ama kuna mtu alikuDM nayo ama ndo zile story behind the camera ulikuwa unafahamu?
Kwanza nilipigiwa simu ndugu,
Mwambie nani?
nimepigiwa simu, Pinki uko wapi? Habari ya mjini unayo? Sina. Kuna nini bana? Hamisa inasemekana anatoka na Rick Ross. Ilikuwa ni muda kidogo, achana na hii trend ya safari hii. Akanirushia, ilikuwa ni picha nadhani. Kweli hawa hapa bwana. We. Ilikuwa hatari. Sasa ile habari ninayo ikaniwasha. Ilivyoniwasha nikajaribu kumwambia wa pembeni yangu, jamani tulibishana. Unajua kubishana? Ilibidi ninywe na maji.
Alikuwa na goma.
Yeah. Kalamba moto. Hamisa atatembeaje na Rick Ross wewe, ile brand kubwa? Atatembeaje mtu mzito?
Mtu mzito.
Mimi nikamwambia bwana, watu na bahati zao mjini. Watu wameoga kwao wameaga. Wapi? Ndugu, kama ungekuwepo.
Yeah.
Sema tu kamera ikuwepo hiyo siku, maana ilikuwa ni hatari. Mwisho wa siku ikabidi nikubali nimeshindwa. Nikakaa zangu kimya. Leo bwana naona na ushindi wa kishindo. Soda yangu unalipa.
But as by the way, wakati napiga story na mrembo wangu Rachel au Pinky of course, pia ambaye alikuwa anabishana naye bwana ni mtu wake wa karibu kabisa, ambaye hakutaka kuamini pia kwamba Hamisa na Rick Ross wameingia kwenye mahusiano. By the way, unajua pia of course hata mimi ni ngumu sana kuamini mwanzoni. Yaani ili niwe vigumu sana kuamini mwanzoni.
Umepewa habari.
Lile label, ile status ya Rick Ross.
Kwanza inabidi usheki. Ukae sawa, habari kuingie. Yaani imeingia hadi kwenye mishipa ya damu namna hii. Kweli?
Rick Ross.
Na bahati yake mjini jamani. Mimi nachoshukuru yule dada ana akili. Hamisa ana akili. Najua opportunity aliyopewa ataitumia vizuri, apate manufaa ya wanae mbeleni.
Kuna wale wengine ni mambururu jamani, kuna wasanii ni mambururu hapa mjini. Wao wakipata hela ni kuonyeshea show tu, mawigi ya milioni ngapi, sijui nini, hawana cha maana. Ustaa ukiisha tuko mtaani huku tunasota pamoja. Bora unaweza kuuliza ndo yeye. Ndo yeye. Na hizi media unajua zinatunza hizo kumbukumbu. Ukiliwind unaona alikuwa anamtunza mtu milioni 10, milioni 6. Saizi amehama da.
Mbona kama vile unaongea watu fulani.
Sijasema. Nimeguna. Shopping nawafanyia mashosti zangu milioni 10. Sasa hata tukuoni. Umeshindwa kujenga hata nyumba ya vyumba vitatu, ukazungusha tu ka fence kagari kako pale ka uongo na kweli, maisha yakaendelea. Leo Dubai, kesho China, sijui Mtondogoo Marekani, sijui kesho. Saizi wote tuna maisha magumu. Hamisa ana akili. Tangia ameanza kutoka ushaona ameanguka. Watamtukana, watamtukana, watamsema wamalize. Saizi yuko wapi? Lazima mnywe maji mbona? Maji mtayanywa.
You can Rick Ross by the way. Of course mwanzoni wakati picture inaanza, najua pia hata mwana HAS_BILLION ambaye alikuwa anafuatilia sana status ya Rick Ross, nadhani kwa Tanzania tukisema tunamfananisha na wasanii ni kubwa. Kuna mtu ambaye tunaweza kumfananisha naye?
Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane, mimi sitaki kesi. Hamisa ana akili. Unajua ili kumkomesha kisi wako lazima umpate aliye juu zaidi yake. Kwa hiyo najua Hamisa amenikomeshea baba yetu pale. Baba yetu kakomeshwa.
Hamisa amefanya.
Lazima ile ile tu. Anakwambia give you money, give you body, do anything for you.
Wale mambo ni hatari. Mwanzoni wakati Hamisa Mobetto ametoka na DiamondPlatnumz, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaamini ya kwamba ni mrembo ambaye ameamua kujirahisisha tu ili aweze kuonekana kwenye video. Nadhani ulikuwa ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kusikia.
So what's the problem? Kujirahisisha nini tatizo? Focus na malengo yako, hicho ndo cha umuhimu. Kujirahisisha, wenye heshima wako wapi? Wakina Wastara saizi ndio wanatokana na kina Mange Kimambi, ndio walikuwa wana heshima kwa wasanii. Uongo? Heshima inakusaidia nini? Ila heshima ya uhalisia, hata kama unajirahisisha, unatumia mwili wako, unatumia akili yako nyingi, uwezo wako mwingi, unawekeza pesa, unajua unachokizali. Mimi nanunua wigi la 800,000, najua nitapata zaidi ya 800,000. Kwa hiyo nachompongeza dadangu, waga anaangalia nani atengeneze naye future. Kwa haijalishi kajipendekeza, hata kwa Rick Ross pia watasema amejipendekeza. Hata kama kajipendekeza ndo kawa naye
Tuliona alifanikiwa pia kupata ubalozi wa Official Beret ambao alianza nao DiamondPlatnumz mwanzoni, akawa ni msanii ambaye aliheshimika sana kwa kile kitu, lakini kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda tukaona Hamisa Mobetto naye akala hilo dili. Nadhani unachokizungumza pia kina uhalisia kama huo, kula madili, kutengeneza maisha makubwa.
kabisa, kajipendekeza, kapata jina, kapata brand, anafanya kazi, anaingiza pesa. Uongo? Kaenda kasaizi anatembea na Rick Ross. Unafika kampuni gani itamuita wakae mezani? Lazima umuite kwa heshima baba. Hiyo lazima tukubaliane.
Inabidi tuangalie mara mbili mbili.
Sio level yako. Sio level yako. Hata kama waseme ni mdangaji jamani, hata kudanga nako kuna level, sio level yenu. Tukubaliane tu, mimi nasema kaua. Yaani kaacha watu midomo wazi, watu wamebaki speechless, hatuna cha kuzungumza mjini hapa, picha zinaongea na bidi tunabaki tu tunatoa macho. Wanaong'ang'ania kubisha, oh, wameedit, wamepandiana. Ah, bwana wewe tuheshimiane. Ah, mimi sioni kwani. Ah, mimi naona, mimi sio kipofu. Kwa hiyo kwenye uhalisia kaua.
Fanya jambo ambalo ni jambo.
Kafanya jambo. Yaani unajua kuna kitu, kuna mtu unaweza ukawa naye sawa, hata kama hana malengo ya kukuoa, hata kama hata kuoa, ila ile kitendo tu cha kuwa naye unapata kitu kikubwa sana, yani kuliko ulichowekeza. Hamisa kapata kitu kikubwa bwana.
Nimeona pia of course Mpaka magazeti ya udaku. Unajua Tanzania tuna peji za udaku ambazo zinafanya kazi. Yeah, nadhani pia kuna baadhi ya peji hizo ambazo unazifahamu, lakini pia tuna vyombo vya habari ambavyo vinaheshimika sana ambavyo pia na vyenyewe vimekuwa vikitoa habari. Yaani habari ikianziaga pale, unajua hii ni habari ya kweli 100%. Yeah, tumepata ya time ya kuweza kuona nje ya HBTV. Tumeona mpaka kuna peji ya udaku nje wanaita The Shade Room, kama ulisha kuisikia, wamepost. Tukaona pia na mapeji mengine makubwa pia nje yamepost. It means kwamba miongoni mwa faida ambazo amezipata ni hiyo ambayo wanaisema kwamba kukaa naye tu amepata brand yake imezidi kuwa kubwa mpaka nje.
Kabisa. Kabisa yani, kabisa yani, afu na iko obviously. Huwezi ukabishana nayo. Wangapi wameenda? Hamna alienda. Wengi wao naona wana ile, wanaweza wakawa wanaenda lakini ni siri yao. Tunawajua ya, unajua. Lakini kwenye kutengeneza brand Hamisa amewaua, wakae tu kimya.
Amefunga.
Kafunga.
Na kwa Tanzania kwa mfano kwa sasa hivi chance ambayo ameipata Hamisa Mobetto, tunajua kama amefikia hatua ya kwenda kula bata Dubai, tumeona video zimesambaa sana. Of course kuna ambao wanaendaga Dubai, hatujui wanaenda vipi eh? Lakini yeye
Sasa wewe ndugu yangu ushapata kitonga, ushapata mtelezo, unapigiwa simu moja. What the problem?
chukua ndege private njoo.
Njoo. What the problem? Wewe hata angekuwa dadako, imagine dadako kaitwa, amepigiwa simu na Liki.
Wanazibia nimecheka bila kujizuia. Hebu irudie, wanasema angekuwa dadangu nifanya
Angekuwa dadako, imagine anapigiwa simu na Rick. Njoo Dubai.
ningemruhusu.
Utakataa?
Unahisi nitafanyaje?
Hata muulize Diamond, hata yeye mwenyewe asingekataa.
Wanazibia mambo yamekuwa ni mazito. Kwa hiyo kuna baadhi ya level za maisha ambazo automatically zikija inakuwa ni fursa.
Ni fursa, afu inakuwa sijui, yani ni kama vile ni ndoto hivi. Unajua kuna watu wamebarikiwa mjini hapa, ujue wewe. Kuna watu wana enjoy maisha mjini hapa, jamani, watu wana enjoy. Si tuta enjoy lini? Tuta enjoy tu. Tupo.
Inakuwa ni noma.
Ni noma sana.
By the way, of course, Hamisa Mobetto najua brand kama ni brand tayari imetengenezekana ni kubwa. Na ukiangalia kwa Tanzania ni mrembo ambaye amejaliwa kuwa na wafuasi wengi kuliko wasichana wote, ukimwacha tu tunamsema Wema Sepetu ndo mrembo ambaye amejaliwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa Instagram na kwenye mitandao mingine, lakini anayefuata kwenye huo upande ni Hamisa Mobetto. Unahisi kwa upande wako Hamisa Mobetto tumemwona amekuwa na Rick Ross na vitu vingine vinaendelea, brand inajengeka kubwa. Unahisi anatofautiana vipi na warembo wengine Tanzania ambao pia alisha kupata umaarufu?
Hamisa ni tofauti. Serious, Hamisa ni tofauti. Ingekuwa hata ni mimi ningekata tamaa. Hamisa alitukanwa sana. Jamani, walimtukana wa Tanzania. Kipindi hicho anaanza na kina Diamond, kama una kumbukumbu nzuri. Walimtukana, wakampaka, wakamkatisha tamaa, matusi ya kila aina
Zikasikika video za uchawi.
za uchawi, sio analoga, sio vipi, lakini dada na moyo mzito wa kusimama na kukabili wa Tanzania. Kweli huo moyo ndugu yangu hamna alionao. Mimi mwenyewe sina. Shortly. Wengine tuna mioyo ya scones.
Tumeona kwa upande wa Kajala, Kajala pia amekuja akatukanwa, akalialia pia, of course tunasema akaonekana kama analalamika kwenye mtandao wa kijamii. Utofauti wa Hamisa Mobetto na Kajala unahisi uko wapi kwa upande wako
Brand mbili tofauti. Kajala ni mtu, ni star wa zamani. Obviously tunamjua, ni wa muda mrefu sana.
kabla ya Hamisa?
Kabla ya Hamisa. Hamisa ni wajuzi. Lakini ukija kwenye uhalisia, lifestyle zao ni tofauti. Maisha anayoishi Hamisa tushazoea kumuona kwenye media, ma photoshoot, manini, tofauti na Kajala. Kajala hana hivyo vitu sana. Anavifanya lakini kwa kiasi kwa ajili ya kulinda brand yake, lakini haviko kwenye damu. Hamisa unajua ma photoshoot na nini viko kwenye damu. That's why akawa stylish.
Sawa sawa.
Unaelewa? Ila hata ukiangalia wote ni wakina mama, ila wametofautiana yani kabisa. Huyu watamsema talialia, lakini kulialia kule ukiangalia nusu kajitakia, nusu wamemtafutia Watanzania. Kwa hiyo ni hivyo. Ila Hamisa kiukweli kipindi ambacho anaanza nakumbuka alianza mara sijui anajitongozesha mara sijui nini, kipindi hicho Diamond nadhani yuko na Zari.
Matusi alikuja mengi, walimtukana yule dada denga, sema jamani watu wana mioyo. Kwani shida ni nini? Ni ustaa tu. Lakini alivumilia, alijua nini anatafuta, nini anataka. Baada ya kujua nini anataka, akasimamia msimamo wake. Huyo Mungu kamuinua bwana. Mungu anakuambia usikate tamaa, jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa naye alijisaidia.
Tena Mungu amefanya.
Na Mungu naye akafanya yake.
Twende kwenye upande wa Rick Ross. Najua Rick Ross unamfuatilia, unamfahamu, ni miongoni mwa watu ambao pia unafahamu brandi zake. Leo hii Rick Ross anaonekana kutoka na Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusema anaanzaje kwa Hamisa Mobetto? Anashindwaje kwa wale watu maarufu tokea nchini Marekani?
Mapenzi yana nchi, mapenzi yana mtu, mapenzi yana umaarufu. Kwa mfano hivi nikupe mfano mzuri. Rick kweli, Rick Ross kweli ana brand kubwa, na wakikana mabosi wenzie akaanza kusema anatembea na Hamisa ni kitu kama, ila sidhani kama ni ajabu kihivyo. Hata kitokea kesho bwana ameamua kufunga ndoa na Hamisa, so what the problem? Hata kama watasema, lakini mapenzi ya watu ni ya watu
Mapenzi ni watu wawili.
wawili tu, wako ndani wao ni wao, wanamaliza wao, wao hawapo, hata waseme. Wanachokutania hamkijui, nchi gani hamjui, sehemu gani hamjui, wanalipana hamjui.
Inabidi tuwaachie wahusika.
Waachieni wahusika. Yeye kama ameambiwa Hamisa, usipoteze opportunity mama, tulia, tulia, tuliza kishungi, mtoto wa kike asipoteze opportunity. Mama, hiyo ulioipata zaidi ya Zari, hakuna cha nani, hakuna cha nani, wote kimya.
Level imekuwa ni kubwa.
Level ni kubwa kwa kweli. Kwa hiyo wamheshimu tu dada wa watu, na yeye akae kwa umakini kuchukua opportunity aliyokuwa nayo, apambane.
Tungepata nafasi ya kupiga story na Rick Ross moja kwa moja na mwana HAS_BILLION ambaye anatutazama, anasikiliza. Of course najua angekuwa ni miongoni mwa watu ambao angepata nafasi ya kuongea mambo mengi. Niko na mrembo ambaye unamfahamu Hamisa Mobetto vizuri tu, lakini pia unamfahamu Rick Ross vizuri tu. Kwa upande wako umesimama kwa upande wa Hamisa. Hamisa, tuulizana, tumia opportunity, ishi naye kwa akili, upambanaji wako ni mkubwa. Rick Ross, wewe kama wewe unamshauri nini kwenye hili? Of course
Sijui Kiingereza.
Mwana HAS_BILLION hapo kama unadutoa wakati najua uko vizuri.
Mimi na Kiingereza lakini sio Kiingereza cha Tanzania. Wachelewe kusema kwenye ara omeka ero, kwenye ero omeka kati kimeeleweka.
Wabongo wako swai.
Sasa ngoja tuseme kwenye lugha tunaelewana Watanzania, ili kusudi itakapofika huko isionekane ulisema. Tutafsiri. Jamani, Rick ni msanii mkubwa, brand yake kubwa, najua ni mwanaume anakutana na wanawake tofauti wa aina tofauti hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini mapenzi ni hisia. Yaani hapo kinachomata ni feelings.
Safu zipo wapi?
Ziko wapi? Si umeelewa? Haijalishi umekutana na nani, ana jicho chongo. Watu wanaoa walemavu, watu wanaoa watu sijui wakoje, lakini kinachomata ni feelings. So kama ni Rick Ross kaamua kuwa na dada yetu from Tanzania, tunashukuru maana ametubrand hata sisi wa Tanzania pia, kumbe kuna wazuri tumo.
Mwana HAS_BILLION anakwambia.
Wazuri tumo. Kwa kama wazuri tumo, kupitia yeye tunaweza tukawa tumepata opportunity from one place to another. Lakini kwa upande wa yeye Rick Ross, ninachomshauri kama mimi Mtanzania kutoka pande ya sisi wa Tanzania tuna desturi, tuna just, unajua wanawake wa Kitanzania tunapenda kukea sana kuliko, si umenielewa vizuri? Yaani kumtunza dada yetu najua kwake ni kitu kidogo tu, ni kama anavyotunza kijiko kabatini, hiyo inaeleweka.
Yeah, sure.
Lakini Hamisa ajaribu kuwa mjinga, yani atulize kishungi, atulize kichwa, sijui umenielewa? Siku hizi ana kishungi Hamisa, atulize kichwa, nikiwa na maana kwamba ajue Huyu mwanaume madhaifu yake yako wapi, namchukulia wapi, nampata wapi, hivyo yani.
Naishi naye vipi?
Unaishi naye vipi? Na ukipata opportunity bana, mimi nataka mapenzi yako yawe siri. Dadangu kaa kimya. Kaa kimya, ufungue kampuni, kaa kimya.
Pambana.
Pambana. Pambana kweli kweli, upambane. Unajua kukaa na mtu kama yule ukabadilisha naye mawazo, ukashare naye vitu tofauti, kuna mengi. Ukiacha brand za biashara zitakufuata, ukiacha maisha yako yatakaa, ukiacha future yako itakaa vizuri, hata ndoto pia zitakuwa vizuri. So what? Atulie tu, shida hakuna. Hata kama akisema si tunahama Tanzania fresh tu. Mbona hamna shida? Akina Lusikomba wako wapi sasa hizi? Wako huko walishahama.
Tumeona of course alianza dada yetu Vanessa Mdee akampata Rotimi, watu wakazungumza mengi sana kipindi kile. This time around nadhani ni miongoni mwa kapu ambazo watu wengi wanavutiwa nazo. Sijajua kwa upande wako.
Rotimi bwana, yule mwanaume kwanza, wewe unamuonaje? Unamuonaje?
Watu walisema ni mfupi, haendane na Jux.
Bana, embo acha visilani. Acheni visilani hata kama sio Mtanzania. Jux ni Mtanzania mwenzetu, lakini tuseme tule uhalisia. Yule mwanaume. Pale mwanaume ndugu yangu, wewe unataka nini? Caring. Mwanaume ana care, yuko romantic. Yaani hata kusema I say yule ana mwanaume bwana. Waseme sijui ilikuwa Jux kweli alikuwa mwanaume, ila naona kichwa kikamvimba. Unajua wanaume wa Tanzania wako hivi. Akishaona anashobokewa sana, anajiona hata nikimwacha nitapata tu. Ila ikija kitokea siku umepoteza ulichokuwa nacho, ndo unaanza oh, mimi sijui nawatakia maisha mema, mtoto wenu mumlee kwa upendo. Watamlea, haina shida, watamlea. Yeah.
Bwana, so this time around of course kwa sababu tumeshaona kwa upande wa Rick Ross naye pia ameshare, alianza kuposti, kucomment sehemu za Hamisa Mobetto na mambo mengine pia akawa anaendelea hivi. Kwa Mtanzania ambaye anafuatilia haya mahusiano, unahisi anaweza akawapa future kubwa, like wanaweza kadumu sana, ama kwa sababu ya maisha pia ambayo tunaona kitanzania Tanzania mahusiano anaweza kaja kaisha mapema? Kwako unapa interval gani?
Kwenye kudumu hapo no comment. Kwenye kudumu no comment. Ninachokifahamu hata ikitokea size wameachana, Hamisa yuko kwenye level nyingine, hilo ndo nalolijua.
Nyingine.
Ila kwenye swala la kusema wadumu kwenye mahusiano, no comment, kwa sababu yule ni mwanaume anakutana na watu tofauti, ana watu wengi maarufu, wazuri, warembo wako kibao.
No comment.
Huwezi ukasema kwamba atadumu na dada yetu. No comment.
Yeah.
Ikitokea wamedumu, inshallah ni jambo jema tu linalopendeza.
Kwa jambo jema.
Ila kwa sasa hizi dadangu, hongera, take opportunity mama, chukulia chance, nafasi ulionayo mama, changamka, maisha yaende.
Maisha yaende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.